Kijiji cha Nanda katika kata ya Nanda ndani ya halmashauri ya wilaya hii ya Mbogwe mkoani Geita, na nyuma yangu ni mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Maganga akitoka katika kikao cha ndani ambapo amekutana na makada wa Chama cha Mapinduzi. Kama unavyojua kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Maganga kama unavyoona nyuma yangu akitoka kwenye mkutano huo na makada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji, twende nikupeleke wewe mwenyewe ukashuhudie ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika.
Hapa ni kata ya Nanda kwenye ofisi yetu ya CCM. Mwanzoni Nanda tulikuwa hatuna jengo zuri kama hili, lakini wana Nanda walitoa hili eneo, walichangia, wengine walinunua kiwanja, wengine walitumia nguvu zao. Kwa wale ambao wana upendo na Chama cha Mapinduzi kama nilivyo mimi. Baadhi ya wadau wengine wametushika mkono mpaka kufika hapa tulipo kwenye hii hatua nzuri. Kwa hiyo tumefanya kikao chetu cha kichama kuhakikisha kwamba tunajadili mambo ya uchaguzi, kwa sababu hii kata ina upinzani, na ili upinzani tuweze kupingana vizuri lazima tuelezane kwenye kikao cha ndani kwanza. Kwa hiyo ninashukuru, lakini pamoja na kushukuru nimewaletea majembe kwa sababu kata hii ya Nanda wanalima mahindi sana pamoja na mazao mengine, na mimi mbunge wao nikaona mabalozi ni vizuri kila balozi niweze kumshika mkono angalau kwa kumpa jembe la kulimia. Nchi yetu kama mnavyofahamu, kwenye bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kuna vitu viwili vimechorwa, kuna jembe na nyundo. Jembe limewekwa kwa ajili yetu sisi wakulima, lakini ile nyundo inaonyesha kwamba hii nchi tunao wafanyakazi. Kwa hiyo tumeona tuje hapa, tuje tufanye kikao cha ndani, tushauriane, na wengine wamesema kabisa kwamba walikuwa kweli hawana majembe. Kwa hiyo ujio wangu nimewaletea majembe na nimewahamasisha waweze kulima vizuri. Nitaendelea kuwashika mkono. Nafahamu kwenye bajeti kule bungeni tulipanga bajeti upande wa kilimo, masuala ya matrekta. Nitaendelea kupambana na serikali yangu iliyoko madarakani kuhakikisha hata hizo trekta zinakuja hata hapa Nanda, kwa sababu wananchi wa Nanda wanahitaji matrekta, wana mbuga zao, wana mashamba. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wao lazima niwasemee na nihakikishe kwamba kila fursa inayopatikana kitaifa inaweza kufika hata huku kijijini. Hayo matrekta yasiishie maeneo mengine tu ya mjini mjini, lazima na hapa Nanda yafanyeje, yafike. Nimeona hawa ni viongozi wenzangu, mabalozi pamoja na wenyeviti wa chama, nikaona tuzungumze ndani kwanza, ili hata nikitoka kule bungeni sasa kusema nikaweze kusema vizuri. Mengi walionieleza siwezi kuyamaliza kuyasema hapa. Hebu naomba mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapenda sana Watanzania wote, na hizo changamoto ambazo wameziwakilisha kwangu ziko ndani ya uwezo. Umezungumza swala la umeme, tayari nimeshafanya mawasiliano na meneja wangu. Mimi kwenye bajeti ya mwaka huu nina bajeti ya vitongoji 15 na mheshimiwa diwani amesema humo, na nimemwahidi diwani ngoja nikakae na kamati yangu ya nishati kwa maana ya meneja, tuone kwamba vitongoji vingapi tunavisaidia Nanda. Lakini pia umesema swala jingine la miundombinu iliyofanyika. Mkiwa mnanishukuru wananchi, mkumbuke kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi sina nguvu, sina uwezo yani wa kufanya chochote. Mimi nguvu yangu kubwa ni kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba huku kuna Nanda. Kwa mfano Nanda kweli haina kituo cha afya, tayari nilishaingiza kwenye proposal. Waziri mwenye zamana anajua, hata bungeni nilishawahi kuliongelea hili swala ni kama mara mbili mara tatu kwamba Nanda hatuna kituo cha nini cha afya. Kwa hiyo kituo kitakuja, na ninawaomba sana watu wa Nanda wasijichanganye wakachagua chama kingine. Wakichagua chama kingine, ina maana ndoto zetu kama sisi viongozi tutashindwa kuzitimiza. Kwa hiyo waichague CCM, kituo kitakuja. Lakini pia hata changamoto zingine ambazo wamenieleza humu ndani zitakuja, kwa maana mimi ni mbunge wa CCM, lakini pia na diwani wa hapa ni wa CCM. Kwa hiyo waendelee kuiamini nini CCM. Hakuna chama ambacho kilishawahi kujenga darasa, hakuna chama ambacho kilishajenga ofisi, ni CCM peke yake. Kwa hiyo niwaombe ambao hamjajiunga kwenye chama, jiungeni.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Nicodemus Maganga kutuletea majembe hapa Nanda. Mabalozi wote watakabidhiwa majembe hapa Nanda ili tuweze kuendeleza na kilimo chetu. Tunahangaika sana hapa, tuko ofisi ya Nanda, kata ya Nanda ambayo ndio ofisi ya CCM. Tunakabidhiwa mbele yake kila mmoja hapa kwa kata yote ya Nanda. Tunaomba sana Mheshimiwa Azidi kutuletea vitu kama hivi ili kutusaidia nguvu zingine. Sisi ni wakulima, hakuna kingine tunachotegemea hapa. Hakuna cha kusema kwamba tunategemea labda ni biashara, sana sana ni kilimo, hakuna kingine.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Maganga kwa kutuletea majembe, na kweli sisi ni wakulima, hamna kingine tunachotegemea tofauti na ukulima.
Ninamshukuru sana mbunge wetu Maganga kwa kutuona sisi mabalozi, kutusaidia majembe. Sisi ni wakulima, tunashukuru sana. Tunamwahidi Maganga miaka 5 tena mbele zaidi, pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na yeye tunamwahidi mitano tena. Asante.
Hivi ndivyo tamati ya kikao hiki cha ndani cha Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mbogwe mkoani Geita, Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Nilikujuza kwamba alikuwepo hapa akikutana na makada wa Chama cha Mapinduzi, na ajenda ni moja tu, kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji pamoja na vitongoji vyake, lakini pia pamoja na wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Na ikumbukwe tu kwamba tarehe 27 mwezi huu mwaka 2024 ndio kipenga hasa kinalia kwa ajili ya kuwapata viongozi wapya. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Nanda kilichopo kata ya Nanda, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Langu jina Afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Bado tuko Geita.